Jambo la kwanza, nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo hakika kwa ajili kupitia kwa mtumishi wa Mungu ya kwamba hakika neno hili mchana wa leo likawe la baraka kwako, likawe la baraka kwangu. Kwa hivyo wacha tukapate viti tunapokaa ni kwa ajili ya neno la Mungu. Nataka nishukuru Mungu ambaye hakika ametujalia ya kwamba hakika mimi na wewe tupatikane mahali hapa, mahali ambapo hakika panastahili na ni mahali ambapo panafaa, ni kwa ajili yangu na ni kwa ajili yako. Maana ninajua neno moja kwamba hakika umekuja mahali ambapo hakika unapoomba lolote katika Mungu wako, unapomtumainia Mungu kwa kile ambacho hakika unaamini katika moyo wako, hapa ni mahali ambapo unatoka kama Mungu mwenyewe amekutendea. Bwana apewe sifa. Maana hakika hakuna yeyote ambaye aliyeenda kwa Mungu akiwa anataraji kwamba hakika Bwana akanena na maisha yangu, Mungu akamnyamazia. Sijaiona. Naamini ya kwamba hakika umekuja mahali ambapo panafaa na umekuja mahali ambapo hakika Mungu hatakulalika na hitaji la moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Neno ambalo nataka tujifunze na wewe ni neno ambalo hakika wapendwa, tunapokaa hapa tunajua kwamba hakika tunatengeneza njia zetu ya kwamba hakika pia zikawe sawa katika njia ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna ufalme wa mbinguni ambao hakika umeandaliwa kwa ajili ya sisi ya kwamba hakika pia tukapate kufika katika hiyo ufalme na tukapate kufurahia baada ya kumwamini Mungu hapa maisha tunayoishi. Kuna ufalme ambao umewekwa kwamba hakika pia tukaingia mahali pale ili tukarithi pamoja na Mungu mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona uko mahali ambapo panafaa kwa ajili ya maisha yako. Mahali ambapo uko ni njia ambayo hakika inakupeleka katika ufalme wa Mungu. Bwana apewe sifa. Neno moja ambalo nataka tujifunze katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu kuna neno ambalo wanafunzi wa Yesu walitembea na Yesu, na walipotembea na Yesu walitaka kujua mambo mengi sana kwa ajili ya hiyo safari. Labda ikwenda mimi na wewe tutakosa kujua safari ambayo tuko, tutakosa kuulizia, lakini hawa walipenda kuulizia na kutaka kujua kwamba hakika katika hii njia ambayo tuko ama katika hii ufalme ambayo tuko ni ufalme wa namna gani, na mtu inafaa kwamba hakika afanye nini ndiposa akapate pia kurithi huu ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu tutasoma pale mlango wa 18 tuone jinsi ambavyo hawa wanafunzi waliotaka kujua kuhusu huo ufalme. Na hata mimi najua kwamba hakika hata wewe unapokuwa katika nyumba ya Mungu, ninajua kwamba hakika unapotembea katika njia ya Mungu, hata wewe unatamani kwamba hakika katika huu ufalme ujue kwamba hakika naweza kuwa katika sehemu gani ambayo itakupendeza. Maana ni ufalme ambao umewekwa kwa ajili yako na umewekwa na hata kwa ajili yako pia. Acha tukaanze verse 1.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Tunasoma Mathayo Mtakatifu mlango wa 18 kuanzia penyewe. Neno la Bwana linasema, saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, "Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amin nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Asante.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka kwamba hawa wanafunzi ambao wanauliza Yesu Kristo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni ni watu wazima, na ni watu ambao unaposoma jinsi wa huduma walipoanza na Yesu mwenyewe kwa ajili ya kutembea, unapata kwamba hakika Petro anauliza Kristo ya kwamba tuliacha vyote, Bwana, tunakufuata, na ni nini ambayo tutakayopata kwa ajili ya safari hii ambayo tumeunganika na wewe? Bwana Yesu apewe sifa. Jibu alijibiwa. Na unaona katika mstari huu tena hawa wanafunzi wanamuuliza kuhusu aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Hawa wanafunzi mimi nasema kwamba hakika walikuwa watu wazuri, maana kama angenyamaza kuna mambo mengine basi hawangejua, lakini kwa sababu wanataka kujua kwa kile ambacho wanakiendea, wanajaribu kuulizia wajue kila jambo linaenda katika njia namna gani.
Yes.
Nasema hivi kwa sababu gani?
Yes.
Mimi na wewe tumeokoka, Yesu ametuokoa, tuko katika safari hii, tuko katika njia hii. Mimi siwezi jua kwamba hakika wewe kukuja mahali hapa ama kufuata njia ya Mungu ama kusudi yako katika Mungu ni nini. Ikwenda labda mimi nitakosa kujua unawaza nini kwa ajili ya safari ya mbinguni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Muda huu ambaye Mungu ametupatia kukua hapa duniani ni muda ambayo kazi ile ambayo mimi na wewe inafaa tufanye ni kutengeneza uhusiano wetu ya kwamba ukawe mzuri. Napotengeneza uhusiano wangu na Mungu na ukua katika njia ambayo inafaa, basi ninaandaliwa ufalme ambao hakika Mungu mwenyewe amejua kwamba hakika watu kama mtu kama huyu ama watu kama hawa nawapeleka position gani.
Amen.
Yesu baada ya hawa wanafunzi kumuita, baada ya hawa wanafunzi kumuuliza, neno linatuambia kwamba hakika akachukua mtoto mdogo akaweka mbele yao na akawaambia ya kwamba yeyote miongoni mwenu ambaye hawezi kuwa kama huyu mtoto mdogo hawezi kuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua naongea na watu ambao ni watu wazima, anaongea na watu ambao wako na jamii, anaongea na watu ambao wako na rasilimali zote za dunia. Lakini sasa unaona anaweka neno la kuwatiisha ili wawe kama watoto wadogo, mambo yale ambayo watakayofanya sasa utu uzima usiwe pale. Maana kama utu uzima utakuwa pale, inamaanisha kwamba hakika kuingia katika ufalme wa mbinguni basi itakuwa ngumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaweka mtoto mdogo mbele zao, akawaambia kwamba hakika yeyote ambaye hawezi kuokoka na awe kama mtoto huyu hawezi kuona ufalme wa mbinguni.
Yes.
Maana hakika tunajua kwamba hakika mtoto akiwa mdogo, tabia ya mtoto tunaielewa. Mtu anapokuwa mtu mkubwa, tunajua kwamba hakika tabia ya mtu mkubwa pia tunaielewa. Wakati mtu mkubwa utaona umekosewa, hata utajaja kwamba hakika ukalipishe kulingana na venye umekosewa. Kama ni kutukana umetukanwa, inabidi hata wewe ufanye namna gani, hata wewe utukane. Kama ni kupigwa umepigwa, hata wewe utaapply ya kwamba hakika siwezi pigwa kama nimenyamaza. Lakini uangalie mtoto mdogo, Anapitia katika kiboko, na anapopitia katika kiboko utapata mara nyingi ya kwamba kila mtoto huyu bado anakutambua wewe kwa mzazi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Unachapa yeye, unapomuita bado anakuja, unapomtuma bado anaenda. Lakini mtu mkubwa, si unajua reaction ya mtu mkubwa. Once umenikosea, nimesikia ndugu akisema kwamba hakika kama Yesu hajakuvunja vunja, basi kuna mambo mengine utafika mahali useme kwamba hakika hapana, siwezi kubali mambo kama haya. Lakini Yesu anapokuvunja inamaanisha kwamba hakika sasa kuna mambo mengine utaangalia na useme kwamba hakika wacha Mungu afanye namna gani, wacha Mungu awe mtetezi. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hakika tunaweka katika kategoria ya kuwa mtoto. Yes, niko mtu mzima, lakini kategoria ambayo mimi nawekwa na wewe ya kwamba tuwe kama watoto, ya kwamba unaweza nituma mahali nisione kwamba hakika mahali pale penye umenituma anione kwamba umenikoseshea heshima yangu. Hapana, nikubali ya kwamba hakika mahali penye umenituma niende na nikafanya mapenzi ambayo hakika imefanya kwamba niende pale mahali.
Amen.
Wakati utakapotuma kwamba hakika enda ukafundisha hao watoto wa Sunday school. Kuna mwalimu wa Sunday school ako hapa, akwambia kwamba leo nataka kwamba ujumbe wako ambao Mungu amekujalia upeleke kwa hao watoto. Unajua wewe aliye mtu mzima utaangalia cheo ile ambayo uko nayo, uangalie jinsi ambavyo unajua kufundisha, uangalie jinsi ambavyo unajua kuhubiri, na unasema kwamba hakika level yangu si kwa ajili mahali penye umepelekwa. Sasa hapo umejiinua, na unapojiinua, hii ndio kitu ambayo Kristo anaambia hawa wanafunzi kwamba mpaka lazima wanyenyekee, wawe kama watoto wadogo, ili wakapate kurithi ufalme wa Mungu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa si unaona qualifications za kuingia katika ufalme wa mbinguni?
Yes.
Unaziona? Yaani mpaka nikubali kwamba hakika Teacher Felix amenituma niende mahali pale, nisije nikaangalia nikasema kwamba maana mtumishi wa Mungu amesema kwamba hakika labda kulingana na idara ambayo niko nayo mimi ni wa kudili huko nje. Nikajibu ndugu Felix nikamwambia kwamba hapana, si unajua idara yangu ni ya kudili na mambo ya nje. Hapana, na maana kwamba niende pale nisikie jinsi ambavyo amesema. Ninapoenda mahali pale kuna jambo ambalo naenda kushare na hao wadogo, ili nao pia wakapate pia neno la Mungu.
Amen.
Kwa hivyo jambo ambalo Yesu anahitaji kwangu mimi na wewe, tukubali roho ambayo ni ya watoto, yani ya watoto, ndio tuko watu wazima, lakini roho ya watoto ipate kuwa ndani yetu. Inapokuwa ndani yetu, utaenda mahali ambapo hakika hata karamu imeandaliwa vizuri, na wakati karamu imeandaliwa vizuri, auone ya kwamba hakika wamefika kwa upande wako, ikawa ya kwamba kila ambacho kilikuwa kinawekwa katika sahani yako kimekuwa kichache kwa ajili ya kufikia. Usije ukasema ya kwamba hakika mimi kwa upande wangu nilionewa. Hapana, kuwa mtu mzima. Maana unapokuwa mtu mzima utaona kwamba hakika mimi nimeonewa, lakini unapokuwa mtoto utashukuru na useme kwamba hakika nashukuru kwa ajili ya kile ambacho nimepata.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, ufalme uko, na hiyo ufalme kwa sababu uko, ndio maana tunahadharishwa kwamba hakika licha ya kwamba hakika mimi na wewe tunakuja kwa Mungu, lakini kama hatuwezi kuwa kama watoto wadogo, basi huo ufalme utakuwa mgumu. Tumeokoka, tukubali Yesu akikuvunja, basi kuna mambo mengine utaona kama mtu mzima, lakini kabla hajakuvunja kuna mambo mengine utakuwa unaambiwa, unaona kwamba hakika mimi kulingana na cheo yangu sistahili kufanya namna gani, kufanya jambo kama hili. Hawa wanafunzi walitaka kujua kwamba hakika ni nani, na jibu linakuja kwamba hakika ili wajue ya kwamba hakika ufalme wa Mungu upo, mpaka wajitiishe kama watoto wadogo. Wanapojitiisha kama watoto wadogo, basi ufalme huu watauona. Hebu endelea.
Mstari wa 4.
Yes.
Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Neno la Bwana linasema kwamba anayejinyenyekeza kama mtoto huyu, huyo ndiye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Yes.
Kwa hiyo unapoangalia unapata kwamba hakika jambo hili wapendwa ni jambo lile la kurudi nyuma na kweli uone kwamba hakika nitabehave aje kama mtoto mdogo. Maana mtoto mdogo anaweza kuwa amevaa mzuri, lakini unapomwambia kwamba kaa hapa chini, ama hata usipomwambia utakuta yeye amekaa hapa chini, si ndio? Yaani wewe ukiwa mzazi utaanza hata kumchapa na kusema kwamba hakika kwa nini umekaa hapa chini. Ataangalia ile vazi ambayo amevaa, lakini wewe unapokuwa mtu mzima utaangalia hapa chini venye iko, unasema kwamba hapana, siwezi kukaa hapa chini. Kwa hivyo kuna kunyenyekea mahali pale kwenye mimi naambiwa kwamba mimi na wewe ya kwamba mpaka tujinyenyekee. Tunyenyekee kwa kila jambo. Umeambiwa kwamba enda mahali fulani, usiseme ya kwamba hakika kulingana na umri wangu siwezi nikaingia mahali pale, ama kulingana na cheo yenye niko nayo siwezi labda nikakula chakula kama hiki. Hapo utakuwa sasa mwenyewe unajiinua, na Kristo hataki kwamba hakika tujiinue, yaani tunyenyekee katika hiyo ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
Inaendelea mstari wa 5 ikisema, na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu anipokea mimi.
Yes.
Bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, yafaa afungwe shingoni jiwe kubwa la kusiagia na kutoswa katika kilindi cha bahari.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hiyo ndio tena pia ahadi ambayo Kristo anajaribu kutuonyesha kwamba hakika umeshakuwa mtoto sasa. Licha na kwamba kweli wewe ni mtu ambaye uko na umri mzuri, wewe ni mtu mzima, lakini sasa umekubali ya kwamba niwe kama mtoto mdogo. Yesu hakika neno la Mungu linasema kwamba hakika mtoto huyu kuna ahadi ambayo hakika anazungumzia. Unayempokea mtoto kama huyu mwenye hakika ananyenyekea, ana utiifu, Yesu mwenyewe anasema kwamba hakika hata utakuwa unampokea.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, ukweli ni kwamba wakati tunapopatikana katika mbele za Mungu, jinsi ambavyo wanafunzi wa Yesu Kristo walitembea na Yesu mwenyewe, walitaka kujifunza kuhusu njia za Mungu. Na unaona kwamba hakika hawataka kunyamaza kwa kila jambo. Wanataka kwamba kila wajue, maana Yesu aliwaahidia ufalme huu. Sasa wanataka kujua kwamba ufalme huu ni njia gani ambazo zitafanya ama zinasaidia kwamba hakika mtu awe ili akapate kwenda katika huo ufalme. Mimi najua kwamba hakika hilo jambo hata wewe huko umelijua. Lakini sasa naamini ya kwamba hakika unapotembea lolote ambalo unafanya, najua kwamba hakika sasa kuna mambo mengine sasa itabidi ya kwamba hakika uombe Mungu kwamba hakika Mungu akuwezeshe ili ukapate kujinyenyekeza, usione mambo kama mtu mzima. Maana utakapoona mambo kama mtu mzima, basi inamaanisha kwamba hakika utafika mahali na useme kwamba hakika mimi hii sitakubali. Na Yesu anataka kwamba hakika ukubali.
Amen.
Utakapokubali haya maneno, basi Yesu naye anakupokea. Anapokupokea, kuna mahali ambapo amekuandalia kwa wale ambao wamenyenyekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, neno lile ambalo mimi najua, mimi na wewe tunaahidiwa huo ufalme. Na tunapoahidiwa huo ufalme, ombi langu ni kwamba tujifunze kuwa kama watoto wadogo. Maana mara nyingi tumeona kwa hawa watoto wadogo, anaweza kuja kwako, yani kwa macho yako hata wewe mwenyewe ukiona kama mtu mzima umemlisha vibaya sana, lakini wakati anapoondoka kwako akienda akikutanika na wengine, ni sifa tu anafanya namna gani, Anarejesha tu pale mahali penye amepata chakula. Bwana apewe sifa. Nimeenda kwa mama fulani, nimepata hakika nimekula vizuri. Lakini wewe mtu mzima, kwa sababu wewe ni mtu mzima, ukija na labda upokee chakula ambacho hakitakuridhisha, basi kwenda utatembea ukisema vile ile chakula haikuwa mzuri. Sasa hilo ndio kitu ambalo, hilo ndio jambo ambalo Kristo alikuwa anajaribu kuambia wanafunzi ya kwamba mpaka utu uzima utoke ndani yao. Wakati utu uzima umetoka ndani yao, hasa inamaanisha kwamba hakika watakuwa kama watoto. Basi kuna mambo ambayo wataona, na wanapoona inabidi kwamba hakika sasa waliact kama watoto wadogo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo ndio njia ambayo inafaa kwamba hakika mimi na wewe tukatembea katika hiyo njia. Hiyo ndio njia ambayo inafaa kwamba hakika mimi ambaye Kristo ameokoa, wewe ambaye Kristo amekuokoa, licha kana kwamba kweli utapitia katika mambo ambayo ni magumu, licha kana kwamba utaona mambo ambayo hayakupendezi, lakini ukweli ni kwamba haya maneno yachukue kama mtoto. Yaani iwe ya kwamba hakika ni kushukuru Mungu na kumwambia kwamba kwa Bwana wewe unastahili. Lakini unapoyaona hali ya hayo kama mtu mzima, basi hii inamaanisha kwamba hakika utafika mahali useme kwamba hakika sioni njia ikiwa na manufaa katika maisha yangu, basi utaiacha. Na utakapoiacha, ukweli ni kwamba utaona huo ufalme, ni kwa sababu umeiona kama mtu mzima. Kwa hivyo jambo la kunyenyekea, wapendwa, liko mahali pale. Haijalishi umri ambayo uko nao, haijalishi umri ambao wewe uko nao, lakini kwa sababu tunataka kujifunza kwa huyu Kristo ambaye hata yeye mwenyewe alinyenyekea ili akapate moyo wangu, akapate moyo wako. Unajua mimi wangu anasema neno moja kwamba hakika kama Yesu angejiinua pale kwa msalaba, alikuwa na uwezo wa kumaliza hao ambao walikuwa wamfikisha mahali pale, lakini kwa sababu ya utiifu wake alitaka kwamba hakika ajinyenyekeze ili afike pale kwa msalaba, ili mimi na wewe tupate huo ufalme ambao tunaambiwa.
Yes.
Na unajua alikuwa na uwezo wa kusema kwamba hakika haiwezekani na siwezi fika pale kwa msalaba, lakini kwa sababu ya kunyenyekea kwake anafika pale kwa msalaba na yale yote yanatendeka, lakini bado anasema kwamba hakika Mungu wewe unatosha. Tunajua sisi ni wanadamu, kuna hali ambayo unaweza kuchukua ndani yake, na utakapochukua mahali pale sasa inategemea kwamba hakika utaapply hilo jambo namna gani. Utakapoliona kama mtu mzima kweli utalichukua kama mtu mzima, lakini utakapofika mahali na useme kwamba hakika hapana, Yesu ambaye amenipigania akanitoa katika hali ambazo zilikuwa hali ambazo ni za hatari, amenitengeneza. Basi jambo kama hili linapotokea utajua kwamba jinsi ambavyo utakavyo cooperate na hili jambo. Kwa hivyo wapendwa, tunaahidiwa kwamba hakika tuwe kama watoto wadogo, na ni ombi langu ya kwamba hakika wacha mapenzi ya Mungu hakika yenyewe yakatendeka katika maisha yangu na yakatendeka katika maisha yako. Kwanza yatakapotendeka, basi kuna vitu zingine utakuwa unaziangalia namna hivi, unasema kwamba hakika Mungu wewe unatosha. Maana kama utaangalia namna hivyo, basi itafika mahali useme kwamba hakika liwe na liwe. Na Yesu naye hataki kwamba hakika liwe na liwe, hapana. Anataka kwamba hakika unyenyekevu upatikane. Wakati unyenyekevu utakapopatikana, basi inamaanisha kwamba hakika ni njia yako ambayo sasa unatengeneza. Na hiyo njia, wakati mimi nimenyenyekea kwa ajili ya hiyo njia, nazidi kuongezewa siku baada ya siku, maana Yesu ananilinda na kuniangalia kwamba hakika nisije nikaingia katika njia ambayo ni ya uharibifu. Kwa hivyo wapendwa, neno hili najua kwamba hakika mchana wa leo unalitafakari. Mimi na wewe kweli tuko watu wakubwa, na kwa sababu tuko watu wakubwa, Kimawazo, na Mungu amekusudia kutuokoa. Kuna mambo ambayo utaenda kutilika nayo katika wokovu. Hiyo ni hapa penye unakaa, hiyo ni kule kwenye umetoka kule nyumbani, hiyo ni mahali popote, hiyo ni kazini. Kuna mambo ambayo utakulika nayo, na inategemea sasa wakati nitakapoona hii mambo hakika yameinuka, nitaichukua katika njia namna gani. Maana utakapoona umri ambao uko nao itabidi uichukue namna hivyo. Lakini utakapofika mahali na useme kwamba hakika yenyewe hili ni jaribu, lakini nitalihandle katika njia namna gani? Sasa hiyo ndio kitu ambayo sasa inamata katika maisha yako na katika maisha yangu. Wanga na mtumishi wa Mungu anatuambia kwamba hakika wewe ambaye umezaliwa, ya kwamba umetoka katika kizazi hakijamjua Mungu vizuri, lakini kwa mapenzi ya Mungu ya kwamba wewe Mungu amekufanikisha, umejua. Unaweza enda kule ili waone Mungu ndani yako, umenyenyekea. Ukubali, yani uwe mtu ambaye hakika utakubali kuongelelewa maneno ambaye hakika yatakukera mno. Na watu itakapokukera usihano kama mtu mzima. Sasa inabidi kwamba hakika uyahandle kama akili ya mtoto. Yesu, nimesema kwamba hakika hapa kuna jambo umefanyiwa, unalihandle namna gani? Maana ile njia ambayo utahandle pia inaonyesha kwamba hakika hiyo ni hekima kwa wale ambao wamekutendea. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tujue kwamba hakika Kristo ambaye hakika amekusudia kwamba hakika mimi na wewe tukapate kuokolewa ako na kusudi. Na hiyo kusudi ndilo ambalo mimi nami nakwambia mchana wa leo ya kwamba ujue jinsi ambavyo tumeokolewa namna hii, majaribu yapo. Na hiyo majaribu inapasa kwamba tuyashinde. Na hatutayashinda ni kwa sababu tumeapply nguvu za kimwili, hapana. Sasa inataka kwamba kila ili tushinde haya majaribu tuapply katika nguvu za Roho Mtakatifu. Na nguvu za Roho Mtakatifu tutapata hakika pale ya kwamba utiifu sasa unapatikana mahali pale. Yesu mtu amekutusi, anajifanya, lakini sasa inategemea kwamba ndio wewe utahandle hilo jambo. Hata kama ni kunyamaza, itabidi unyamaze na wewe uende zako. Hapo ndipo sasa tutakuwa sasa tunafanya namna gani? Tunatafuta katika hii ufalme wa Mungu. Maana Kristo ambaye hakika yeye ndiye njia yetu. Unafahamu jinsi ambavyo hakika hata yeye mwenyewe alipitia mambo magumu. Na pamoja na kupitia katika hayo mambo magumu, kunyenyekea, unaposoma Biblia unapata kwamba kila kunyenyekea kulikuwa ndani yake.
Amen.
Na hiyo kunyenyekea ndio inafanya kwamba hakika mimi na wewe tunapatikana mahali hapa.
Amen.
Maana hakuna jambo ambalo yeye alikuwa amelikosa kujua kwamba hakika litakuja kutendeka ama litakuja kutokea. Na kama angefika mahali nasema kwamba hakika niko na uwezo na hakuna jambo ambalo linaweza fanyika kwangu. Nimerudia nikisema kwamba hakika hangefika pale kwa msalaba, angemalizana na hawa watu. Lakini yeye kufika mahali pale alikuwa anatafuta kwamba hakika uhai wangu na uhai wako upatikane. Na Yesu anataka kwamba hakika huo uhai uendelee. Na ili huo uhai uendelee, sasa anakuja mahali ya kwamba hakika tuishi katika maisha ya kuwa na unyenyekevu. Yesu utakosewa, kuna mambo yatakukera, lakini utayahandle katika njia namna gani? Sasa hiyo ndio inafaa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nategemea jinsi ambavyo hakika utayahandle. Maana ufalme uko katika sasa mkono wako. Ufalme mimi nimepewa, Ufalme wewe umepewa. Sasa kazi ambayo iko mahali hapa ni mimi kutunza huo ufalme, nisije nikapoteza huo ufalme. Maana nitakapoona mambo kama mtu mzima, hii inamaanisha kwamba hakika basi nitahandle hayo mambo kama mtu mzima, na ikwenda ufalme nifanye namna gani? Nikose. Labda sitadharau, sitapenda kukuona nikikosewa heshima. Labda ikwenda nitaona kwamba hakika hii haifai, lakini kwa sababu ninaishi kwa dunia ambayo iko na mambo kama hayo, nataka nijue kwamba hakika hiyo ni kipindi ambacho nitaona kwamba hakika unakipita, na wakati unapopita jambo kama mambo kama hayo yanakuwa katika njia ambayo utakuwa karibu na Mungu, na Mungu naye atakuacha, Mungu naye atakulinda, maana yeye ndiye ambaye amesababisha kwamba hakika wewe ukapate kuokolewa. Na hawezi sana kwamba hakika kila ambacho ameokoa pia kipita katika hali ya kupotea. Kwa hivyo wapendwa, hili ni neno la Mungu ambalo hakika mchana wa leo napokaribisha mtumishi wa Mungu anapomalizia, ombi langu ni kwamba neno hili wacha likawe na msaada kwa kwako, utembee ukijua kwamba hakika kuna ufalme wa mbinguni, na ufalme huo unanihitaji, ufalme huo unakuhitaji, na kwa sababu unakuhitaji tumepewa sasa qualification. Upo ufalme sasa hakuna, upo, lakini sasa tujue jinsi ambavyo tutakavyo ihandle. Wacha tuseme kwa miguu zetu napokaribisha mtumishi wa Mungu. Asante.
Bwana asifiwe. Nashukuru kwa lile neno ambalo tumepokea. Najua neno moja ya kwamba katika moyo wako ama katika moyo wangu tulipokuwa tukipokea lile neno ni kuangalia, maana Bible inasema vile ulivyo mzima hivyo, vile ulivyo mtu mzima hivyo, vile ulivyo na knowledge uko nayo yote, Mungu anasema ya kwamba unless ukae kana kwamba hauna lolote, hauna chochote, haiwezekani ya kwamba ukapata kuwa sehemu ya furaha katika ufalme wake. Je, wewe ulipokuwa ukisikiliza lile neno moyoni mwako umejisikiliza vizuri ukaona ya kwamba uko tayari kunyenyekea? Wewe vile naona mtoto akishikwa mkono njiani, hata wamama amekuja hapa na mtoto mchana wa leo walikuwa wakiwavuruta, maana wamechelewa wanaenda kanisani. Uko tayari kushikwa mkono na kuvurutwa? Ama unasema ya kwamba mimi ni mtu mzima, sihitaji kushikwa mkono? Imagine Kristo anataka tushike mkono. Imagine Kristo anataka kuambia kwamba njia hii, vile tu tunavyo advise watoto wetu, usiende njia hii, endea hii. Kristo vile vile bado hata mimi kwangu na kwako angali anatuonya hivyo. Je, akati tunapotuambia hivyo na huko tu mzima vile hivyo, urudi chini ukaona kwamba ndio nilikuwa nimechagua hii, lakini kwa sababu nimeelekezwa, nimeambiwa njia ndio hii, kwa ajili ya Kristo nitarudi chini nikae kana kwamba ni mtoto mwenye nashikwa mkono naelekezwa. Nashukuru Mungu maana nasikia tukiomba kwa kila wakati tukisema ya kwamba Bwana hatujajua tushike mkono, tutaangulia maana hatutaweza. Basi kama kweli haya maneno yanatoka katika mioyo yetu, si kwa vinywa tu, tunachukua hatua ya kunyenyekea wakati Bwana anapotuadvise kwa neno lake. Basi kama nilikuwa nimechagua njia hii, naamua ya kwamba hapana, sitaenda njia hiyo, licha ya kwamba machoni pangu ilionekana ni ya maana, ilionekana inafaa, lakini kwa sababu nimeelekezwa, basi mbele za Mungu mimi ni mtoto, nikienda kwa njia yangu nitajipata kwa hatari. Mchana huu leo, omba tu Bwana akujalie neema ya kwamba wakati unapoangalia mambo usiangalie katika utu uzima siku zote. Wakati Mungu anapokuambia enda huku, wewe unachagua njia. Si Bible inasema ya kwamba iko njia ionekanayo sawa machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wa hii njia ni mauti. Je, utakubali kuenenda katika njia ya Bwana ama utakubali ya kwamba nitaenenda kulingana na utu uzima wangu? Hata watoto wanaojiona watu wazima hupotoka wakati mwingine, maana wanaona njia, wanasema wataenda njia, kumbe ile wamechagua ya kuingiza katika mashaka. Usikubali kuwa mtu mzima mbele za Mungu. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili Bwana akuinue. Mchana wa leo usikubali kuondoka hapa ukaenda ukaendelea njia zako. Bwana amekuonya na amenionya ya kwamba tunyenyekee chini ya mkono wake, maana elimu yake ina uwezo wa Jua vyema vile tu watoto ushupaza ziko, hata watu wazima ushupaza ziko, lakini Bible imesema mtoto yeyote anayejinyenyekeza huona mema ya nchi. Mtoto yeyote anayenyenyekeza anapokezwa ufalme. Je, uko tayari kupokezwa ufalme?
Oh, haleluya, wastahili Mungu wetu, wewe ni mwema mtakatifu. Hakika umetushauri mchana wa leo, umeshauri kanisa lako mchana wa leo ya kwamba tujinyenyekeze chini ya mkono wako ulio hodari, tujinyenyekeze, maana wewe ni Bwana, unatembea na unyenyekevu. Mungu wetu, unatembea na unyenyekevu, Baba yangu. Haleluya, wastahili, wastahili Jehova, wastahili Bwana, wastahili Bwana wa mabwana, mwamba wetu. Wewe ni Ebeneza, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Ebeneza Jehova. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Wastahili Bwana, wastahili Ebeneza, ngao na kikao. Wewe ni Mungu na wewe ni Bwana. Oh, haleluya Jehova. Oh, haleluya mtakatifu. Haleluya. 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 Wastahili Bwana Mungu wetu. Ndugu yangu na dada yangu, usikubali kuwa mtu wa kuchoka na kuweka macho tu. Maana wengi wamepuuzilia hivyo, walifungiwa nje ya ufalme. Si wakiondoka katika mwili wako, katika mwili na walifungiwa nje ya ufalme. Walifungiwa nje ya ufalme wa Mungu, uzuri wa Mungu na wema wa Mungu. Wamebaki kusema hakika tunashindwa, tulizaliwaje? Tumeshindwa, jamii yetu ni namna gani? Ati kuna mambo yalikatalia katika maisha yangu. Hakuna mambo yaliyokatalia. Bible inasema ya kwamba usiponyenyekea kama mtoto mdogo, maana huenda watu wa kwenu waliambiwa hakunyenyekea. Hata wewe usikubali kutonyenyekea, maana ukikataa basi utabaki kujutia. Ni kwa sababu adui huinuka na kuchipuka katika vizazi ili ya kwamba.
Oh, haleluya. Funua neema yako, watu wako wote wako juu. Funua neema yako, marafiki zangu wako juu. Funua neema yako, familia yangu iko juu. Oh, haleluya. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Yesu, wastahili. Kumbuka kanisa lako Bwana wa majeshi, Mungu wetu, tunapokunyenyekea na kuliitia jina lako Baba, usikatuache tukaaibika, mwamba wa miamba, kwa kutotii sauti yako Bwana wa mabwana. Anawasema tutakapokutii, mbingu iliyowekwa shaba itafunguka, itatoa wakati wa mvua wa majira na kwa wakati ufaao, Bwana mabwana.
Na maisha yangu Bwana wa Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana Jehova, unastahili sifa Bwana majeshi.
Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Jehova, unastahili
Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia ndani mwako, sitaki kukosa
Mfalme wa ni
niwapendao. Haleluya.
wewe tu Bwana wa Bwana.
Wastahili Bwana mwamba wetu. Bwana akujalie mchana wa leo. Ndiyo najua ya kwamba hakika kuna wakati tunapojishauri wenyewe, siusikilize sauti ya Bwana anakuambia nini, ndiye ataongea neno ambalo litaonekana kana kwamba halina uwezo, kana kwamba halina nguvu, kumbe linakuokoa, kumbe linakurejesha, kumbe linakutegemeza. Maana kusudi la Mungu wetu ni kwamba wote wafikie toba na wokovu.
Oh Yesu, unastahili Bwana. Pokea sifa Bwana majeshi. Pokea.
Wastahili Bwana,
Ni wewe tu Bwana wa Bwana. Hakuna mwingine Jehova aliye kama wewe Bwana wa Bwana. Muweza wa yote Bwana wa Bwana.
pokea sifa.
Mfalme wa amani Bwana wa Bwana.
Tunaenda kumwomba Bwana mchana wa leo. Ni ombi langu Bwana akujalie mtoto wa Mungu, tafakari njia zako tena. Sijasema ya kwamba hujaokoka. Kuna wandugu na wadada wameokoka, lakini wana shingo ngumu siku zote, hawasikilizi sauti, wanatafuta sauti ambazo watasikiliza, lakini si sauti ya Bwana inayokuja kwa upole na nyonge, hawaitilii maanani. Kumbe ndio italeta ukombozi nyumbani, kumbe ndio italeta amani nyumbani, kumbe ndio italeta vilivyoibwa kutoka mbali, kumbe ndio italeta ushindi, kumbe ndio italeta wokovu na neema.
Analeta ufalme wa amani Jehova.
Dada yangu na ndugu yangu, ndio utaonekana kama mtu uliyepitwa na wakati, utaonekana kama mtu mwenye hajui mambo mageni, lakini wacha Bwana akafungue moyo wako Bwana, wacha Bwana akafungue macho ya moyo wako. Wewe nyenyekea tu, maana unaponyenyekea, wenye kunyenyekea ndio huonekana watoto wadogo, huonekana watu wenye hawajifahamu, hawana lolote la kujivunia, lakini Mungu hujidhihirisha kwao na kufanyika baba yao na kuwasaidia hata kuona uweza na nguvu za kimungu. Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu, nasi ni watoto wako Bwana wa mabwana, na umetoa mawasia vile baba anavyotoa mawasia kwa mtoto. Mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, Jehova, tusaidie tupate kujua sauti yako kama baba. Baba, tusiwe miongoni mwa wana waasi ambayo wamekataa baba yao. Maana unaposema tusiende njia hii Bwana, tukisikiliza tutakuwa salama. Unapotuadvise tukungojee Bwana, una sababu. Mungu wetu, nakutukuza na kuabudu jioni hii ya leo, maana najua umenena na nasi mahala hapa, umenena na maisha ya mtu mahala hapa. Mtakatifu wa takatifu, najua Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu na wewe ni Bwana. Ulisema kwa Bwana, wa kuhimiza mioyo ya watu wako, ya kurejesha uhai ndani yao, ya kurejesha tumaini ndani yao, ya kwamba wajitegemeze kwako Mwamba wetu.
Bwana wa Bwana.
Rabi wa uzima, hakuna mwingine kama wewe. Unatupenda kwa upendo wa milele, ndio sababu kwa fadhili nyingi umetuvuta. Baba, watu ambao hawakuwa taifa unawafanya taifa sasa. Watu ambao walikuwa wamesahaulika unawaleta katika kitabu cha kumbukumbu. Jehova mtakatifu, unastahili utukufu wote. Unasema ya kwamba mfalme, wale ambao hawana jina, wale ambao hawana mtu wa kuwakumbuka, wale ambao wametolewa katika ramani ya maisha, Bwana wa majeshi, wanaponyenyekeza kana kwamba ni watoto, unawashika mkono na kuwapeleka kunako wingi, unawashika mkono unawapeleka katika utele, unawashika mkono unaingiza katika ufalme wako. Maana ufalme wako hakuna mapungufu, ufalme wako hakuna msaada, ufalme wako unajitosheleza. Baba yangu na Mungu wangu, uliponena habari hii, Jehova, nimekumbuka ya kwamba Mungu wetu na Baba yetu unatoshelesha, maana katika ufalme wako msaada hutaitafutwa, maana mfalme unajitoshelesha. Wacha Mungu wetu, tunapotii neno lako tukajitosheleshe katika ufalme wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunapoondoka hapa mchana wa leo, tunaondoka wabarikiwa, tunaondoka watu waliofunguliwa, tunaondoka watu ambao wametegemezwa, tunaondoka watu ambao wameinuliwa, tunaondoka watu wenye matumaini, na vyote vilivyoipa Bwana, tunapojinyenyekeza vyote vitarejea katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru Bwana, maana wakati watoto wanaposikiliza mzazi wanakula vilivyofichika. Mfalme wa falme, najua kuna vingi vilivyofichika machoni petu. Baba, unaenda kuiweka hadharani ili tukutukuze, ili tuendelee kunyenyekea na kukaa mbawani mwako. Pokea utukufu wote mchana wa leo. Ninapoomba usiache ndugu huyu, ninapoomba usiache dada huyu, ninapoomba usiache kijana huyu. Acha wema wako, acha amani yako ikaambatane na maisha yake. Asante Jehova, asante kwa kutufungua macho ya roho, asante kwa kutukumbuka Mungu wetu. Tutadumu katika makombote, maana wewe ni baba yetu na Mungu wetu. Baba, tutapewa mabaki tena, maana wana Jehova unasema unawaketisha katika meza yako. Asante kwa mwaka huu, una mipango mizuri, una mawazo mazuri ya kwamba tunapokutii utatenda kama baba katika maisha yetu. Pokea utukufu. Aliyetoa neno na mkabidhi mkononi mwako, mtumishi wako, simama na maisha yake na jamii yake, maana wewe ni Mungu na baba yangu. Mapungufu unamjalizia, maana wewe ni Bwana. Wote waliopokea neno hili wacha likazae matunda 30, 60, 100 kwa ajili ya utukufu wako, nasi tutakushukuru Ebeneza, maana umetenda. Asante Mtakatifu, inuliwa utukuzwe, maana umetenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukuamini.